Naitwa Mohamed Kadesha Shirunde, ni mratibu wa timu ya Damu Salama kutoka Taasisi ya Tiba Mifupa Muhimbili MOI. Leo tuko hapa katika msikiti wa Masjid Shia Kigogo kuendesha zoezi la uchangishaji damu. Hili zoezi ni la mara kwa mara katika msikiti huu wa Shia Kigogo. Niseme zoezi la damu au zoezi la uchangishaji damu linaendelea vizuri na waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi kuweza kuchangia damu. Hii inaashiria kwamba wapo katika maadhimisho au kumbukumbu ya kuchangia damu kwa kila mwaka, huwa tunafika katika msikiti huu. Nieleze tu kwamba taasisi nyingi ziige mfano Masjid Shia Kigogo katika swala la kuchangia damu. Uhitaji wa damu ni mkubwa katika Taasisi ya Tiba Mifupa Muhimbili kwa sababu kuna operation mbalimbali zinaendelea pale kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Hivyo na wasihi au naisihi jamii tujitokeze kwa wingi kuchangia damu tuweze kuokoa maisha ya wenzetu. Hawa wenzetu juzi na jana walikuwa kama sisi wanafanya shughuli zao, lakini leo hii wapo kitandani, wanahitaji msaada wetu kuweza kuwachangia damu. Lakini hata hivyo hatuwezi kujua kesho yetu. Tunapowachangia damu leo na kesho sisi tunapopata shida, wao ambao tumewachangia wanatuweza kutugea hiyo damu. Niseme katika maandiko, tupende miongoni mwa vitu ambavyo tunavipenda, na hii ni ukweli kwamba mwanadamu anatakiwa apende miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda. Mwanadamu nature yake anapenda uhai. Kwa hiyo kama anapenda uhai, na tunapozungumzia damu tunazungumzia uhai. Kwa hiyo unapomchangia mtu damu unakuwa umeokoa maisha yake. Niseme tu leo hii kuna watu wako duniani kwa uwezo wa Mungu walipewa damu na wenzao, na hili ni jambo jema, na Mungu yuko pamoja na watu ambao wanaotenda mema. Na katika matendo mema swala la uchangiaji damu pia ni swala jema.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Tukiwa hapa katika kituo cha TAC, Tanzania Ithna Ashari Community, Jumuiya ya Mashia na Hauza Imam Sadiq, katika masiku haya ya Muharram, masiku ya kuuawa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kikiongozwa na mjukuu wa kipekee na sahaba wa Mtume na kiongozi wa wakati wake Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi, tukio ambalo limetokea mwaka wa 51 Hijiria. Sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, kama wafuasi wa kizazi cha nyumba ya Mtume au kwa jina maarufu Mashia, kila mwaka kwa ajili ya kuadhimisha tukio hili na kuungana na wale ambao waombolezaji wote duniani ambao wanamuomboleza mjukuu huyu wa Mtume. Sisi katika moja ya programu zetu, pamoja na kufanya mihadhara na kuzungumza tukio hili na kufanya huduma mbalimbali za kijamii, lakini pia tunafanya tukio hili la kuchangia damu, kutoa damu. Malengo makubwa kwanza ni kumuenzi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini kuonesha kwamba damu zinazomwagika bila ya sababu zinamwagika kwa makosa. Kuna watu wanahitajia ambao wana mahitaji ya damu. Kwa hiyo damu hii kama ilivyomwagika pale Karbala, damu ya Imam Hussein, na sisi tunatoa damu zetu kuwasaidia wale ambao wako hospitalini wanaohitajia damu, wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wetu kwa Waislamu wote, waumini wote, wapinga dhulma wote, wapinga umwagaji damu wote, kufanya matukio haya ya kuchangia damu na kutoa mahitaji mbalimbali kwa wale ambao wanahitajia katika ardhi yetu ya Tanzania, lakini vile vile katika maeneo mengine ya ardhi ya Afrika ambao damu zinamwagika bila ya sababu. Kwa hiyo na sisi tunaungana na wapenda haki, wapenda umoja, wapinga dhulma duniani na umwagaji wa damu, kwa kutoa damu kuwasaidia wale ambao wako katika mahospitali Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.